Saizi mimi kama mchezaji wa zamani nilikuwa kwenye podcast ambayo imeandaliwa na Safari Lager. Sema kule tumeongea mambo mengi yakiwemo maendeleo ya mpira wa Tanzania ulikotoka na matarajio ya huko mbeleni, lakini pia tumezungumzia habari ya infrastructure kwa maana ya miundombinu ambayo serikali yetu imeanza kujenga viwanja vingi kwa ajili ya maandalizi ya AFCON. Kwa hiyo tunaomba Watanzania kama alivyosema Ali, ikishapanda basi kila mtu atembelee aone mambo ambayo tumeyajadili na kuyaongea katika hiyo podcast ya leo. Kuna mambo mengi kusema kweli, mengine yatakuwa yanakumbusha watu mambo ya zamani na historia ya mpira wa Tanzania, lakini mengine ni matarajio ya Tanzania katika siku zinazofuata. Asante.
Sawa. Sitojo.
Yes.
Na wote hiyo wawili pale, sawa. Tunaenda kushuhudia fainali ya Argentina dhidi ya Spain. Wewe kama kocha Ngassa, mchezaji wa zamani, na naye kama kocha ndani yake, mnafikiri itakuwa fainali ya namna gani?
Kwangu mimi itakuwa fainali ngumu. Kwa sababu imesheheni wachezaji wa aina tofauti. Argentina tumeona mbio zao tangu wameanza mpaka ambavyo wameingia fainali. Kuna mechi walianza vibaya lakini walirudi wakapata ushindi, kila mtu alishangaa. Lakini tumeona Lionel Messi pia akionyesha pamoja na umri mkubwa lakini kafanya vizuri kwa upande wake. Lakini ukiangalia Hispania na wenyewe hali kadhalika walianza kwa tabu, lakini kadri mashindano yalivyokuwa yanaendelea walizidi kufanya vizuri na kuonekana kwamba wana ile chemistry nzuri ya vijana ukilinganisha na Argentina. Lakini kwa kuwa inachezwa fainali na ni mechi ya mwisho, kila timu itaingia na mbinu tofauti. Lazima mechi itakuwa ngumu tu, pamoja na kwamba ukinitajia leo mimi na naipa nafasi zaidi Hispania kwamba wanaweza wakashinda, lakini ni mchezo ambayo yeyote anaweza akashinda.
Swali? Safi.
Katika siku hii nzuri ya leo ambao tumeweza kujumuika hapa Maregent na wasemaji wa timu zote mbili, pia akiwepo Kapombe, Jobu na mzee wangu hapa. Siku imeenda vizuri na utambulisho pia wa jezi hii ya Safari Lager ambao ya mashabiki ni nzuri kwa sababu inavutia, ina vivutio vingi ambavyo pia ni vya Kitanzania na ni rangi halisi pia ipo katika bendera pia ya Tanzania ambao ile jezi ya Safari Lager ya Champions. Ya pia ukizingatia kwamba tumeongelea vitu vingi, na pia nipende pia kuipongeza serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia na uongozi ambao wanashughulikia mambo ya mpira ambao ni Rais Karia. Kwa kweli anafanya kazi kubwa ya kuweza kujitolea na kuweza kufanikisha vilabu vinafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na timu pia za taifa, kwa sababu timu za taifa zamani zilikuwa hazifanyi vizuri sana kama sasa hivi. Sasa hivi usikia mara tumefikia robo finali, mara vijana wamechukua ubingwa, timu ya wanawake imechukua ubingwa. Kwa hiyo ni pongezi nyingi sana ambazo sisi wa Tanzania tunaweza kuzisahau kwa sasa hivi, lakini mtu anayefanya kazi kubwa sana ni Rais Karia. Na pia serikali imeweza kumteua Paulo Makonda, mheshimiwa, anafanya kazi yake vizuri. Angalia alivyoingia, ameweza kufanya kazi kubwa katika AFCON iliyopita, na sasa hivi AFCON imekuja kwetu Tanzania, ambao tunatakiwa tujipange na kuweza kuwapa mkono na kuweza kwamba tuweze kuwa kitu kimoja ili kuhakikisha kombe linabaki hapa, ili tuwape support hawa viongozi wetu ambao wamejitolea muda mrefu. Lakini sifa nyingi huwa zinaenda kwa watu wengine, lakini Karia ashindwa kupewa sifa zake, lakini sifa ni kubwa sana kwa sababu anatakiwa apewe ile sifa inayostahili, kwa sababu kaweza hizi timu zote zote za timu ya taifa kuweza kufanya vizuri, lakini nyuma ya pazia yeye ndo anakuwa anasimamia zaidi. Kwa hiyo na Paulo Makonda kaingia mheshimiwa, na anajua mpira na anajua kwamba kupita wapi ili kuweza kubakisha kombe. Kwa hiyo Watanzania tujiandae kwa AFCON na tuwe karibu na viongozi na mheshimiwa rais, kama anisikia aweze kuongeza support kubwa katika timu ya taifa ili kuweza kufanya vizuri, kuweza kubakisha kombe hapa nyumbani.